Ikabidi Yanga wasubiri mchezaji arudi nchini, na kama ambavyo jana nimeripoti kwamba timu ya taifa ilikuwa inarejea usiku, so walikuwa wanatarajiwa kufika leo na tayari wametua nchini, na ishu ya Mohamed Hussein inatatuliwa usiku huu. Kwa maana ya usiku huu Mohamed Hussein anasaini mkataba wa kujiunga na Yanga rasmi. Mkataba bado haujasainiwa, lakini usiku huu kila kitu kitakamilika na Mohamed Hussein atajiunga rasmi na klabu ya Yanga. Tayari person terms, kila kitu wameshakubaliana kwa maana ya mshahara na bonus na kila kitu. Kilichobaki tu ni Mohamed Hussein kuweza kutia sign kuwatumikia wananchi. Usiku huu kila kitu kitakamilika, Mohamed Hussein atacheza Yanga msimu ujao. Ni nini ambacho kimepelekea Mohamed Hussein kuondoka Simba? Kwa nini Simba wamekubali Mohamed Hussein aweze kuondoka? Kwanza kulikuwa kuna sababu kubwa mbili ambazo zimepelekea Zimbwe kuondoka Simba. Sababu ya kwanza ni Simba kukaa kimya mpaka mkataba wa Zimbwe ukamalizika. Simba wamekaa kimya, hawakuleta ofa, msimu umeelekea ukingoni. Mchezaji ambaye ni captain amekuwa anajitoa na consistency, kila msimu utamkuta yuko na assist 10 plus, amecreate nafasi za kutosha, lakini mpaka imefika hatua msimu unamalizika, Simba hawajaleta ofa mezani kwa Zimbwe. Ni kitu ambacho kimemchanganya totally Zimbwe. Yaani ameona ni kama mtu ambaye haheshimiki. Yaani kwamba pamoja na kwamba mimi ni nahodha wa timu, naipigania timu every day, lakini mpaka mnaacha mkataba wangu unafika mwisho hakuna ofa yoyote. Kitu ambacho Simba pia walikifanya kwa Clatous Chota Chama. Chama walifanya hivyo, walidelay kuweka ofa, Yanga wakapita naye. Kwa hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambayo imempelekea Zimbwe kuona kwamba hii timu hainithamini tena, natakiwa kwenda sehemu nyingine ambapo nitaheshimika. Wachezaji wengi duniani wanapenda pesa, lakini wanapenda zaidi heshima. Mchezaji akiwa sehemu ambapo anathaminiwa, anaheshimika, basi anakuwa anajisikia vizuri kweli kweli. Zimbwe amedumu Simba miaka 11. So kwa miaka yake tunazungumza 29, bado ana energy ya kuendelea kufanya vizuri. Miaka 29 kwa defender, mchezaji ambaye amekuwa na consistency kwa miaka 11, 12, 13. It's not a joke, it's not a joke. Na kibaya zaidi ni kwamba Mohamed Hussein yeye ndo ameiaga Simba, sio Simba imempa thank you. Mohamed Hussein ameipa thank you Simba. Ni nini ambacho kinaendelea Simba? Kwa nini wameruhusu nahodha aondoke? Bado ni question mark ambayo inaendelea. So usiku wa leo anytime mtaona nakuja na deal done. Anytime mkataba utakuwa umesainiwa usiku wa leo kati ya Yanga na Zimbwe, mtaona naandika kabisa deal done. Usajili wa Zimbwe kujiunga na Yanga umekamilika, lakini so far washakubaliana kila kitu na walikuwa wanasubiri mchezaji atue nchini na ametua mchana huu, so mkataba utasainiwa usiku wa leo na Zimbwe atakuwa mchezaji wa Yanga akitokea Simba kama mchezaji huru zaidi. Unaweza ukaniambia maoni yako ni yapi kuhusiana na usajili wa Zimbwe? Maoni yako ni yapi kuhusiana na usajili wa Zimbwe? Unadhani Simba wamefanya makosa kumwacha Zimbwe? Je, unadhani Yanga wamepata mchezaji sahihi ambaye atawapeleka next level? Utaniambia hapo chini and then mimi nitakuja kupita na hiyo comment yako. Namuona Zei Mohamed naye amejoin hapa, tuko live kabisa na maisha. Okay, tuna issue ya Feitoto ambayo pia tutaizungumzia. Nimeulizwa pia kuhusiana na issue ya Elie Mpanzu Kibisawala, and then tuna issue ya Simba ambayo pia tutaizungumzia. Kwa sababu tumeconnect na Zimbwe na Simba, basi tumalizane na Simba kabla ya kwenda kwa wananchi ambao wameonekana kuwa hatari kwenye dirisha hili hapa la usajili. Simba, kuna siku nakumbuka wakati ligi inaelekea kumalizika, tunaelekea kwenye dabi I think, kama sio baada ya dabi, niliposti picha ambayo ilikuwa na tajiri Mo Dewji, nikaweka na bundi. Sijui kama mnakumbuka hiyo picha niliposti. Sikuandika caption, no, niliandika Simba kuna waka moto. Niliweka bundi nikaweka picha ya tajiri Mohamed Dewji. Changamoto kubwa ambayo inawasumbua Simba this time, madili yao mengi sana yamecollapse na madili mengi ya wachezaji wapya wanaohitajika hayajatimia, badala yake wachezaji wanaondoka. Ni kwa sababu Mo Dewji, kwa taarifa zilizokuwepo, Anataka viongozi wa Simba waainishe ile bilioni 87 kama deni la Simba, kitu ambacho ni kigumu sana. Mimi nimekuwa nazungumza every day, kwa nini Mo Dewji haondoki Simba kama kweli anatengeneza hasara? Kwa sababu Simba yenyewe inampeleka mjini. Simba jezi yao imejaa matangazo ya Mo. Simba wamesaini mkataba na Jayrutty bilioni 36, wa mkataba na Sunderland, mkataba na Vunja Bei pia ulipita, mkataba na Mbet zaidi ya bilioni 30 pia ilikuwepo pale. Tunazungumza Simba kwa kipindi cha hivi karibuni amegenerate zaidi ya bilioni 70. You see, zaidi ya bilioni 70. Hapo hujaweka pesa ambazo Simba wamezipata kupitia TV rights kwa maana ya Azam TV, hujaweka pesa ambazo Simba wamekuwa wanapata kwenye mashindano ya kimataifa ambayo wamekuwa wanashiriki, hujaweka pesa ambazo Simba wamekuwa wanapata kupitia mauzo ya jezi, I mean na wachezaji. You see? Sasa kama Simba kupitia matangazo ya wadhamini wamegenerate zaidi ya bilioni 70, Mo anasema ameweka zaidi ya bilioni 87. Kwa nini haondoki? Na wakati yeye anafaidika na Simba. Hapo kuna question mark. And then leo anataka bilioni 87 liandikwe kama deni la Simba. Sijui, sielewi, sijui kiukweli, lakini kwa sasa utamani kuvaa viatu vya Fadlu Davids, na mbaya zaidi utamani kuvaa viatu vya mashabiki wa Simba, kwa sababu ukiwa ni shabiki wa Simba unaona chaguo la kwanza sokoni la namba 6 Moussa Balla Conte amekwenda kwa wapinzani wako, captain wako unajiuliza kama we ni Fadlu ni nini ambacho kinaendelea? Ukiwa ni shabiki wa Simba lazima ujiulize kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ni utamani kuvaa viatu vya mashabiki wa Simba kwa sasa. Inauma kiukweli, lakini tutawajuza. Bado anaendelea na mazungumzo. Walifanya mazungumzo na John Bosco Chindo ambaye ni MVP wa Cameroon msimu uliopita, lakini pia leo kuna kijana ambaye nimemposti ambaye ni top scorer wa ligi ya Cote d'Ivoire msimu uliopita akiwa na San Pedro, pia naye wamefanya naye mazungumzo. Kadioala pia possibly tunatarajia kwa sababu ashakamilisha kila kitu na Simba, tunatarajia pia atacheza Simba msimu ujao. Wilson Nangu pia tunatarajia atacheza Simba. Semfuko pia tunatarajia atacheza Simba, lakini bado si aina ya usajili ambao wana Simba wengi wanatamani kuona ukifanyika pale Msimbazi. So guys, issue ya Simba imekaa hivyo. Sasa tu switch sasa twende kwa Faila Sufi Fei Toto. Hii ndio habari ambayo watu wengi sana wanataka kusikia. Watu wengi wanatamani kusikia habari ya Feisal Sufi, habari ya Fei Toto. Of course, jana niliandika kwamba kuna habari kubwa sana ya Fei Toto, vita imerudi upya kati ya Simba na Yanga. Tayari kuna makubaliano binafsi kati ya Yanga na Fei Toto, kwa maana ya Fei Toto yuko tayari kurudi kwenye klabu ya Yanga. Lakini jana kilichotokea ni kwamba kocha wa Simba, Coach Fadlu, amefanya mazungumzo ya moja kwa moja na Fei Toto na amemwambia kwamba atakaporejea nchini anahitaji wakae pamoja, amwelezee ukubwa wa project ya Simba and then kama inawezekana dili liweze kukamilika. Tayari mchezaji amerudi nchini, amefika leo mchana, tunatarajia labda lakini kuna possibility kubwa sana ya Fei Toto kuweza kuondoka ndani ya dirisha hili kubwa, ingawa pia Azam walikuwa na push kuweza kumwongezea mkataba mwingine. Lakini habari kamili ni kwamba jana Coach Fadlu amefanya mazungumzo ya moja kwa moja na Fei Toto akimtaka wakutane hapa Tanzania baada ya mchezaji huyo kurejea na kikosi cha Misri. So possibly jioni ya leo inawezekana Fadlu na Fei Toto watafanya kikao. Kikifanyika kikao, I promise you guys nitakuwa wa kwanza hapa kuja kuambia kwamba ni kitu gani ambacho kimeendelea. Lakini makubaliano binafsi kati ya Fei na Yanga yako pale muda mrefu. Kwa hiyo anything can happen. Naweza nikakupromise hicho kitu kwamba anything can happen. Lakini Simba hawajakata tamaa kwa Fei Toto. Fadlu ameamua kuvalia njuga mwenyewe swala la Fei Toto kwa maana ya Feisal Salum Abdallah. Kama una chochote unataka kuniuliza kwa Fei Toto, make sure unaniambia.
Huyu anasema Logoma Mpanzu, ndugu yangu Zimbwe vipi kaka, usisahau taarifa ya Mudathiri. Haya basi. Huyu anasema watu 3,000 Fabrizio Wabongo ya tuko na watu 3,000 live kabisa on Instagram. Ni Jumamosi fulani hivi nzuri sana ambayo watu wengi sana wanatamani kupata taarifa. Ishu ya Elie Mpanzu Kibisawala. Ishu ya Elie Mpanzu, I don't know ni kitu gani ambacho wanasimba watakipokea. Sijajua ni kitu gani ambacho wanasimba watakipokea kwa sababu nashindwa kutamka. Lakini ukweli ni kwamba Yanga wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala na issue iko serious sana sana sana. Yanga wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala na tayari wamepeleka proposal na ofa kwao kwamba wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala. Kama unavyojua kuna changamoto kubwa sana wachezaji wa Kikongo, kwa sababu wachezaji wengi wa Kikongo, huyu hapa anaitwa mwanangu Ikram. Pokea simu basi. Ikram, mambo vipi kaka? Tuko vizuri au sio? Kama unavyojua wachezaji wengi wa Kikongo mara nyingi sana huwa wanamilikiwa na maajenti wao. Na wachezaji wengi wa Kikongo ukiona wanakuja Tanzania mara nyingi sana wanacheza kwenye hizi timu za Simba na Yanga kwa mkopo. Ni mkopo. Yaani ukisikia sio akina Maxi, sio ukisikia akina Elie Mpanzu, sio ukisikia akina yani Kibangala, ni mkopo. Kinachofanyika ni klabu kukubaliana na wale maagent kwamba bwana tuna mchezaji huyu hapa, mtamchukua. Sisi tukipata ofa yenye thamani hii mtatakiwa kutuachia mchezaji. Sasa kwenye clause iliyowekwa kati ya Elie Mpanzu Kibisawala na Simba ni milioni 450. Milioni 450 pesa za Kitanzania ni pesa ndogo sana ambazo watu wanaweza kuafford. Na ni kwa sababu management ya Elie Mpanzu Kibisawala iliweka hii clause ikiwa inajua ofa zitakuja, kwa sababu mchezaji alikuwa ametoka kwenye trial KRC Genk, anahitaji timu ya kucheza ambayo itaperform. Sasa akaona Simba ni sehemu sahihi ya kwenda kurudisha game time yake. Sasa pressure imekuja baada ya watu kujua ile buyout clause iliyokuwepo kwenye mkataba ambao waliingia kwamba ni affordable. Yanga wanamtaka Elie Mpanzu Kibisawala. RS Berkane nao wamefanya mazungumzo na management kwa maana wale wa Kongo wa Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo issue ya Elie Mpanzu Kibisawala mpaka sasa bado haiko safe. Mtu akikwambia iko salama, bado haiko salama. Anything can happen unless tajiri Mo Dewji aingilie kati, na tajiri pia tumekuwa tunaona issue zake kwa sasa ni kama ziko nyuma nyuma kidogo. So nadhani sikutaka kufunguka issue ya Elie Mpanzu, lakini kwa sababu watu wengi sana mmetaka kujua hicho kitu, of course imebidi niwaambie, kwa sababu nyie ndio mabosi wangu, nyie ndio matajiri wangu, na kama vitu viko mezani basi lazima ni wafungukie, ni uambie. Okay, tuambieni guys, mnataka kusikia issue gani sasa? Tumeshapiga issue ya Fei, tumepiga issue ya Mpanzu, issue ya Zimbwe. Balla Conte amejoin Yanga jana, ni mchezaji ambaye ametambulishwa. Simba walifanya mazungumzo ya moja kwa moja na Balla Conte. Coach Fadlu amefanya mazungumzo ya moja kwa moja na Balla Conte. Amekwenda mbali zaidi, kimefanyika kikao cha online kati ya Fadlu Davids, wakala wake, na mawakala wawili wa Moussa Balla Conte. Fadlu Davids ameweka project yake mezani kwamba na kuhitaji kwa sababu Fabrice Ngoma hayupo, ameondoka, nahitaji uje hapa ucheze msimu ujao, utapata mafanikio. Moussa Balla Conte amesema yes. Simba basi toweni pesa, sajilini mchezaji. Simba wakaenda Sfaxien wakasema pesa ambayo mnahitaji tuko tayari kuilipa kwa awamu mbili, kwa maana ya installment, kwamba tutalipa awamu ya kwanza then tutalipa awamu ya pili. Narudia tena, Sfaxien wana uhaba, wana ukata wa pesa, kuna namna wamefilisika. Kwa hiyo wachezaji wao wengi sana wakubwa wanawauza ili waweze kurudisha zile muscles za kiuchumi. Kwa hiyo wao walikuwa na demand ya kupata pesa. Yanga walichokifanya ni kutuma ofa ya kwanza ambayo ilikataliwa, then usiku akarudi na ofa kubwa zaidi. Moussa Balla Conte akasema yes. Amekuja juzi, amesaini mkataba, kila kitu kimekamilika. So tayari Yanga wana Moussa Balla Conte, wana Mohamed Doumbia, Wana Ecua, wana Casemiro kutoka Zanzibar na Mohamed Abdalla pia yule center back ambaye alikuwa anacheza JKU, na ndio hivyo wanapush zaidi usajili wa Elie Mpanzu Kibisawala na Faisal Salum Abdalla Feitoto. Aucho Inonga, huyu anauliza kuhusiana na Inonga. Of course habari ya Inonga kuna vyanzo vyangu bado na visubiri, kuna vyanzo vyangu bado na visubiri, na nadhani usiku wa leo nitaandika habari ya Inonga, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo tayari Inonga yuko Tanzania. So kuna vyanzo vyangu bado nasubiri, siwezi kuzungumza kwa sasa kwa sababu bado sijapata uhakika 100%, ingawa asilimia 99.9 Inonga atacheza Kariakoo msimu ujao, lakini bado nasubiri confirmation, kwa maana ya vyanzo vyangu viwili vikishanitumia habari za kuaminika, then nitakuja kuambieni guys, au sio? Huyu anauliza kuhusiana na issue ya Pacome Zouzoua. Huyu anauliza pia kuhusu Mudathir Yahya Abbas. Huyu anauliza pia kuhusu Aucho. Guys, iko hivi, Aucho anaondoka Yanga kwa sababu Yanga tayari wamempata mkataba wa miaka 2. Dickson Job naye tayari amesaini mkataba ingawa nilisikia wakala wake juzi anaongea, lakini tayari ni Deldani ameongeza mkataba na ujao. Yanga wana plan ya kumpa kitambaa cha unahodha Dickson Job, yani kuwa nahodha mkuu wa Yanga. Plan iko pale, ni miongoni mwa mazungumzo ambayo alizungumzwa wakati anasaini mkataba mpya. So msishangae labda msimu ujao mkisikia kwamba Dickson Job ni nahodha wa kudumu wa Yanga. Ni miongoni mwa makubaliano ambayo walizungumza. Huyu anasema kaka, vipi kuhusu Morris Abraham na Simba, kila kitu kiko tayari. Morris Abraham atacheza Simba kwa maana ya majaribio ambayo amekuwa anafanya. Coach Fadlu amekuwa impressed na kiwango cha mchezaji, can play as a number 10. Tunajua ametoka Serbia, ni aina ya mchezaji ambaye tayari ana exposure na ana experience.